Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, leo ikiwa ni Februari 13 ya mwaka 2025. Kabla hatujalianza somo letu siku ya leo, nikualike tuombe. Lihimidiwe jina lako Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Tunakushukuru kwa sababu ya wema wako na fadhili zako maishani mwetu. Asante kwa sababu unatupenda. Asante kwa sababu unatujali. Tusamehe dhambi zetu sisi tuliokuja miguuni pako asubuhi ya leo. Kila mmoja kwa kadiri ya mapenzi yako anapokuwa akiomba, huyo ukamsikie na umtendee sasa na aombavyo, lakini zaidi sana kulingana na mapenzi yako. Ninaombea ulimwengu huu ukaupe amani. Sisi nasi katupatie amani, lakini ukatuongoze tufae kuitwa watoto wako wa kiume na wa kike. Enda nasi tunapojifunza somo hili katika jina la Yesu, amina. Mada ya leo inasema kuumbwa upya. Warumi 12 aya ya pili inasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Kristo alikufa msalabani ili aiokoe dunia isiangamie katika dhambi. Yeye anataka ushirikiano wako katika kazi hii. Unapaswa kuwa mkono wake unaosaidia. Kwa juhudi ya dhati na isiyo na kuchoka, unapaswa kutafuta ili kuokoa waliopotea. Kumbuka kuwa ilikuwa ni dhambi yako zilizosababisha msalaba kuwa lazima. Ulipomkubali Kristo kama Mwokozi wako, uliapa kushirikiana naye kubeba msalaba. Kwa uzima na kwa mauti umeunganishwa naye, sehemu ya mpango mkubwa wa ukombozi. Nguvu ibadilishayo ya neema ya Kristo humshikilia yeye anayejitoa kwa ajili ya utumishi wa Mungu. Akiwa amejazwa roho ya mkombozi, anakuwa tayari kujikana mwenyewe, tayari kubeba msalaba, tayari kufanya kafara yoyote kwa ajili ya Bwana. Hawezi tena kuwa mtu asiyejali roho zinapopotea kumzunguka. Anakuwa ameinuliwa juu zaidi ya kujijali mwenyewe. Ameumbwa upya katika Kristo na kujitumikia mwenyewe hakuna nafasi katika maisha yake. Anatambua kuwa kila sehemu ya mwili wake ni mali ya Kristo, ambaye amemkomboa kutoka kwenye utumwa wa dhambi, kwamba kila muda wa siku zake zijazo umenunuliwa kwa damu ya thamani ya mwana pekee wa Mungu. Je, unathamini kwa kina dhabihu iliyotolewa Kalvari kiasi kwamba uko tayari kufanya jambo lingine lolote kuwa la pili baada ya kazi ya kuokoa roho? Shauku ile ile ya kuokoa wenye dhambi ambayo ilimbainisha Mwokozi inabainisha maisha ya mfuasi wake wa kweli. Mkristo huyu anakuwa hana tamaa ya kuishi kwa ajili ya nafsi yake. Anapenda kujitoa kwa ajili ya huduma ya Bwana. Anasongwa na shauku isiyoweza kuelezeka ya kuleta roho kwa Kristo. Nawezaje kumtukuza kwa ubora zaidi yeye ambaye ni wangu kwa uumbaji na kwa ukombozi? Hili ndilo swali tunalopaswa kujiuliza. Akiwa na dukuduku ya kutaka kusaidia, yule ambaye ameongoka kweli kweli huwa anatafuta kuwaokoa wale ambao bado wapo chini ya nguvu ya Shetani. Anakataa kufanya chochote kitakachomzuia katika kazi yake. Ikiwa ana watoto, anatambua kuwa kazi yake inapaswa kuanzia katika familia yake mwenyewe. Watoto wake ni wa thamani kubwa kwake. Akikumbuka kuwa wao ni wanachama wachanga wa familia ya Bwana, anajitahidi kwa nguvu zake zote kuwaweka mahali ambapo watasimama upande wa Bwana. Ameahidi kumtumikia, kumheshimu na kumtii Kristo, na anajitahidi kwa uvumilivu usio na kuchoka kuwafundisha watoto wake ili kamwe wasiwe na uadui na Mwokozi. Kwa baba na mama, Mungu ameweka jukumu la kuwaokoa watoto wao kutoka kwa nguvu za adui. Hii ni kazi yao.
kazi ambayo hawapaswi kamwe kuiacha. Wale wazazi ambao wana uhusiano wa moja kwa moja na Kristo hawatapumzika hadi watakapoona watoto wao wakiwa salama ndani ya kundi. Watafanya hili kuwa mzigo wa miaka yao. Testimonies for the Church, gombo la 7, ukurasa wa 9 hadi 11. Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya, hii ni Februari 13, mada ikisema kuumbwa upya. Na kwa nukta hiyo ndio tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu nasi sasa na hata milele. Amina.